Sana. Najua tumepotelea tena, mimi nimewakosa sana, lakini kila wakati tunawaombea na mama, na Mungu awabariki. Nasema na Mungu awabariki. Yale Mungu alikusudia katika maisha yetu, I want to guarantee you, bila mashaka yatatimia. Nasema yatatimia. Mama, huyo mtoto ako sawa? Ako sawa? Okay, ni vile tu anajivinjari. Simaanisha pale kwa nimekuruhusu wewe ni mfanyikazi wa ofisi ya Bishop. Naomba tuende kwa neno la Mungu. Kusema ukweli tumewakosa sana, lakini kazi imekuwa mingi. Tuliingia usiku ya saa 4. Nilikuwa nimearifu Pastor Macharia last week watu wane ya kwamba maybe mtanikosa kwa majuma kadha, lakini nafikiri Ruth aliomba sana, maana ratiba yangu imebadilika. Tutakuwa na nyinyi kwa neema ya Mungu, na leo tuko hapa. Praise the Lord. Naomba nifundishe neno kwa ibada hii kuhusu vitu tano adui hupinga sana maisha ya mtu, kuhusu mambo matano au vitu tano ambaye shetani au adui wa imani yetu anapinga sana katika maisha ya watu. Praise the Lord. And hasa kwa maisha ya mwamini. Na ndio sababu Yesu akamwambia Peter, tazama juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu halitalishinda. Praise God. Ukisikia mahali kuna neno kushinda, maana yake ni ya kwamba kumekuwa kuna upinzani, hakuna vita, maana huwezi kujipiga wewe mwenyewe. There must be a battle between the two. Praise God. Lakini Yesu akamwambia Peter, juu ya mwamba huu Peter, ambaye ni wewe, nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu alitalishinda. Praise God. Kwa hivyo hata hivyo, kila wakati shetani anajaribu sana awezavyo aone vile ataleta what we call discouragement, kuvunja moyo, hiyo yote, vikwazo along the way katika maisha yako, aone kama ataweza faulu kuachieve kuvunja kile ambaye Mungu aliweka katika maisha yako. Na kama hutaweza kuwa na ile understanding ya kwamba the devil is not happy about your salvation, about your assignment, about your calling, ni rahisi hata wewe mwenyewe ujiachilie na ujipate umefanana na watu wa kawaida ambayo hawajapokea ile neema ambayo tayari wewe umepokea. Nilisema tulipokuwa tunaomba ya kwamba Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo chemchemi ya uzima inavyotoka. Praise God. Lazima ujifunze kulinda moyo wako. Kwa nini unaambiwa linda moyo? Kwa sababu inawindwa. Inafanywa nini? Inawindwa. Haustahili kamwe kujisahau, haustahili kamwe kurelax, haustahili ufike mahali ujione ya kwamba kama umemaliza. Haujamaliza mpendwa. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
There's no time for human being to relax. You must be a fighter all through. Maana ukitoka kwa hii kiwango, kuna kiwango ambayo unataka kwenda. And the devil always is there to try to fight you, ili usiweze kufikia mahali ambayo Mungu alikupangia au kile roho yako inavyotamani. Jambo la kwanza ambaye adui hupinga sana katika maisha ya mtu ni kitu ambayo tuna adui hupinga passion ya Mungu ndani ya mtu. That passion, hiyo kutaka, hiyo kupenda kuwa katika uwepo wa Bwana all through, hiyo ambayo unataka kuwa katika hali ya maombi, sio tu unaomba kwa sababu kuna hitaji, lakini you feel that it's good for me to pray as a child of God, because prayer is another way ya ku strengthen the inner man.
Maombi ndiyo inayotumika sana kujenga mtu wa ndani. Na wakati ambayo hali yako ya kiroho hasa ya maombi imekuwa affected, bila shaka tayari the inner man anakuwa hafifu. Praise God.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kitu ya kwanza ambaye adui anapinga ni ile passion, ile kutaka, ile upendo wa kwanza, ile shauku ya kwanza ulikuwa naye ya kupenda Mungu. Na ndio nimesema Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Amen. Because the devil knows ya kwamba yule mtu wa ndani akiimarika, yule mtu wa ndani akikuwa na nguvu, automatically utakuwa kwa category ya what we call, ambao tunawaita washindi, watu ambao wanaweza timiza mapenzi ya Mungu duniani katika maisha yao. Kitabu cha Zaburi 122, hebu naomba tuangalie. Na mtu wa Mungu kitutafutie hii andiko nimetaja sana, inasema ya kwamba linda moyo. Psalms 122 and verse number 1. Naomba nisome Pastor Mashari please.
Nasema, nalifurahia waliponiambia
Nalifurahia waliponiambia
na twende nyumbani kwa Bwana,
na twende nyumbani.
kwa Bwana.
Very simple scripture ambaye kila mmoja anaweza kuwa anafahamu. Daudi anasema nilifurahi sana waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Every believer, every Christian anaelewa ni jukumu lake every Sunday au kila wakati wa ibada ajipate katika nyumba ya Mungu. Na there's a time ambayo hata wewe unajielewa mwenyewe, ulikuwa unauliza itakuwa saa ngapi asubuhi nijipate katika nyumba ya Mungu, itafika lini Jumapili angalau niende kanisani. Roho yako imejawa na ile msisimuko. Kuna wakati ambaye hata roho yako ni shahidi ya kwamba haungeambiwa, haungengoja matangazo ya maombi because there is a need in the house of God. Ni kama ulikuwa na ratiba, ukiamka asubuhi kama hujaomba, you feel like you are backsliding. Unahisi kama mambo hayatakuwa sawa kwa sababu haujaomba. Polepole ukiendelea na vile maisha imeendelea, ni kama imeweza kuwa ni mtindo wa kawaida, ni kama imeweza kuwa ni mazoea. Niombe nisipoomba ni sawa, niende kanisani nisipoenda ni sawa, niende nikiwa nimechelewa sijachelewa ni sawa. Yaani wewe uko sawa, uko sawa. Tell your neighbor, neighbor, hiyo sio wewe. Mwambie mwenzako hiyo sio wewe. Ongelesha mwambie hiyo sio wewe. Tayari hiyo ni ishara moja ya kuwa umekuwa attacked. A church like this tunaweza atakiwa kabisa kiasi ya kwamba hatuna ile msisimuko. All the department of our church, a church like this inaweza atakiwa. Unaona hata watu kuwa na practice ya praise and worship, ni niende nisipoenda sawa. I know how to sing. Angalia mtu mwambie kuna tofauti ya kuwa na sauti na kuwa na neema. Ongelesha mtu mwambie kuna tofauti ya kuwa na sauti na neema. Kuna tofauti kabisa ya kuwa na sauti na kuwa na nini? Na neema. Na ndio Biblia inasema chungeni sana mmoja wenu asije akapungukiwa na neema na shina la uchungu likamea ndani yake. Because the grace of God ndiye inayofanya mtu asikie ana flow, anaogelea, but the moment your spirit imekuwa attacked, sasa utakaa uanze kutegemea just sauti because you have a nice voice, but minus grace, neema imeondoka. Praise God. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata intercessors wanatakiwa, ambaye ni kazi kubwa ya intercessors in the house of God, huwa wanaappear kama strong pillars. Intercessors are very important department in the house of God, because wanaappear kuwa watu ambao wana represent ukuhani, wanawakilisha mahitaji ya kanisani, ya ukuhani wao, ya kanisa yao, ya mahitaji mbele za Bwana. As well inaambatana na praise and worship. Maana Biblia inasema kwamba Mungu anakaa katikati ya sifa ya watu wake. Amen. Praise the Lord. Even leadership of the church inaweza takiwa mpaka watu wanakosa umuhimu ya kuwa frontline as leaders in the house of God. Wanaona ni kama kwanza tunakuwa leaders for what? I want to tell you. Na watu wanasikia wanapigania sana kuwa wazee wa nyumba kumi, kina Mwaniki. Wanapigania sana kuwa wawakilishi ya MCA kwa maward zao, appointed men ya president or MP or whatever. Very committed people. Nilisema juzi nilikuwa naambia nani? Kaambia ni kama hii pesa ya wanasiasa ni kama iko na kiroho. Can you imagine unaweza nipea 10,000 Macharia na unanipeanga, na mwanasiasa anipee 500. Sasa nasema hii mtu alinipea kitu. I love this man, man one day alinunulia, alinipea kitu. Now my son like him amenipea 10,000. You I was asking huyo mpendwa, I don't know why. Ni kama hiyo 500 ni kama iko na value sana kuliko ile ambaye a child of God amekupea with a great love. Unajua nilijibu nini? Ananiambia hiyo ilikuwa pesa, inakuanga imeombewa na imefanywa dedication kwa vitu fulani. Praise God. The devil has an agenda to pull down the passion ndani ya mioyo ya watu, ile upendo wa kwanza, ile furaha ya kwanza ya kwamba we miss one another. Praise God. Nilikuwa nauliza Dr. Glory here, nikamwambia my dear, yaani wiki yote nimekosa hata kuwa around here. Yaani hata simu wewe siteresa uingie tu kwa bishop hivi. Useme I'm very sorry, sikuwa nakupigia lakini umenipata. Sasa usitaje maidiko ambaye alikuwa ananipigianga asubuhi na saa 6. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Chochote ambaye shetani anajaribu kuattack au already ameattack in my spirit, kila mmoja sema fire. Lazima tukatae hiyo roho kwa jina la Yesu. Leo inaachilia roho ya urejesho kwa nyumba hii. Watu watarejea kwa nafasi zao. Kama umekuwa unaamini unasema haleluya. Hebu inua mikono sema Baba, kwa jina la Yesu. Roho ya kawaida, roho ya mazoea, kila mmoja sema leo nakemea kwa jina la Yesu. Leo natangaza urejesho katika nyumba hii. Nasema leo natangaza urejesho katika nyumba hii. Watu wakarejea kwa maombi, watu wakarejea kwa sifa, watu warejee kwa nafasi zao. Inua mikono yako sema napokea neema in the name of Jesus. Praise God. My dear brother Pastor Macharia, wewe ni witness. Hii kanisa tuko tunaambia watu leteni gift kwa nyumba ya Mungu. Hatuko tunashawishi anybody in this church to bring gifts to the house of God. Tulikuwa tunaamka, tulikuwa tunapatana na wewe sana maombi asubuhi. Tunapata kitu kipya kimewekwa pale. Iwe ni meza, mpaka hata leo sijawahi jua ni nani alileta hizi meza up to date. Maana mioyo ya watu ilikuwa na revival. Roho za watu ilikuwa imejaa msisimuko. Angalia mtu mwambie wacha kujifanya umefilisika maana hujafilisika. Ongelesha mtu mwambie haujafilisika wewe. Kuna kitu ambaye imekuwa attacked in the spiritual realm.
Na hiyo ni njama ya shetani ya kukutenganisha na flow ya neema. Sema flow ya neema. Hiyo ni njama ya shetani. Ya maana anapotuzuia tusije tukaona ile furaha to serve God with our substance. Mimi sikumbuki siku moja Pastor Mashere tulitangaza kwamba tunahitaji pulpit. I don't remember. Lakini asubuhi moja tuliamka tulikuta hapa. Si ni kweli? Ni mraji huo. Tuliamka tulikuta wapi? Hapa. Mtu aliona sababu, mtu aliona mwanya, mtu aliona kusudi au beauty of this thing to be in the house of God. Hakuuliza ni how much. Alienda mwenyewe akatengeneza tukaipata hapo. Ukitaka kujua kwamba something somewhere is wrong, wakati unapoona unapokosa ile flow ya watu kupenda kutumikia Mungu. And I want to tell you, my brothers and my sisters, for sure, this is an attack of the devil ya kuattack kazi ya Bwana isije ikaendelea. Maana shetani akitaka kuattack kazi ya Mungu, anaattack watu ambayo wana hiyo passion ya kufanya hiyo kazi. Angalia mtu mwambie, naamini hujaatakiwa. Shaledi. Muongeleshe mtu mwambie, naamini hujaatakiwa. Na kama unaona kwamba kuna kitu ambacho kimeenda mrama, this is the time, this is the hour to stand up and restore back what's supposed to be yours. Unastahili usimame na useme, ile neema niliyopewa na Bwana ninarejesha kwa jina la Yesu. Leo ninaachilia hiyo neema tena ikarejee kwa moyo wa mwanadamu katika nyumba hii. Pokeeni roho kwa jina la Yesu. Amen. Nasema amen. Praise God. Mama yangu alikuwa anatuambia, maana alipenda sana maombi yule mama. Na anapendanga sana vile Apostle Maina Ng'ang'a huwa anataja mara nyingi mama yako, mama yangu, mama yake. Anasema mama yangu aliniambia, hata akiimba, mami wakwa ajerire. Mara nyingi unakuta ule baba anarifaa vile mama yake alimwambia. Angalia mtu mwambie, wewe uliambiwa nini na mama? Kila wakati unakuta yule mtu anasema baba yangu, mama yangu aliniambia, mtoto wangu penda Mungu, mtoto yangu mtumikie Bwana, mtoto yangu fuata Mungu. So mimi pia nilikuwa nakumbuka mama anatuambia, sema lazima uombe asubuhi, maana usipoomba shetani atakupiga, shetani atakutumia vitu, maana the devil is your enemy. Praise God. Kumbe mambo haya ni real. Shetani anajificha ndani, halafu anaondoa ile furaha. Daudi anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Praise God. Nimekuja kugundua wapendwa, kanisa ndio mahali pa rahisi, Mama Susan. Watu wanakosa kuhudhuria. Kanisa ndio mahali pa rahisi. Mtu anakosa kuona sababu ya kuhudhuria. Naamini wale mko hapo maana mlikata kauli kuwa hapa. It's only a church. It's a place ambayo mtu akipata invitation pale nje, hata ya marafiki au tunakutembelea leo, tunaomba unipige, ni mnaweza ile kusindikisha, inaitwa nini, kupiga push? Push. Unakuta mtu anasema nilikuwa nafikiria kwenda kanisani lakini Yesu, maana umeniuliza nikupeleke kanisa, hakuna shida. Hata Mungu anajua. Angalia mtu mwambie Mungu pia ana value mambo yake. Ongelesha mtu mwambie Mungu pia ana value mambo yake. Anajua. Maana huwa nimesema mara nyingi, mambo mawili peke yake ndio Mungu hawezi kujifanyia. Ya kwanza, hawezi kujiabudu. Sema hawezi kujiabudu. Wewe sema hawezi kujiabudu. Jambo la pili, hawezi kujitumikia.
Ndio sababu amekuumba wewe. Ndio wewe uwe in a position to serve him. Ndio alikuumba pia ili uweze kumwabudu. Sasa yeye anangojea maabudu ili uweze kuabudu, wewe uko somewhere else ukipeleka watu push au basi msini. Angalia mtu mwambie wacha kuwa msindikishi mpaka Jumapili. Ongelesha mtu mwambie wacha kuwa msindikishi.
Wacha kuwa msindikishi.
Ate turathi handu, niturathi kugeithia andu, we umuthi ndana ageni. Wewe uko chini sana. Betri yako inastahili kuchajiwa because iko low. Na kama sio betri imeisha uko na miss. Angalia mtu mwambie ni nini moja uko naye na asikwambie. Yaani unakuwa very much quick. That's why in other churches and nakongana wao watu hata wanaandikiwa mahali ya kwamba switch off your phone. There's a day nilikuwa na mada moja kanisani, wakati hiyo ndio simu zilikuwa zimekuja, mama unakumbuka? Na alikuwa anapenda kukaa hapa karibu na kwa role kama hii sasa. Na akiwa hapo, kumbe dada ako kwa simu throughout, anaongea na mwanaume sijui alikuwa Singapore. Na akashati na yeye mpaka basi moja nikauliza, kwani nini unafanyanga hapo? Na ilimpelekea mpaka ile marriage ya ule msichana ilivunjika. Mama, si unajua? Ilivunjika na ilivunjikia akikuwa anakaa hapa. Yaani amekuwa addicted kiasi ya kwamba haelewi ako wapi, haelewi mazingira yako yako wapi, haelewi ni nini ambayo yanapaswa kufanywa kwa wakati fulani. Kama utakuwa careful, it's very easy for you to be attacked wewe ukifikiria kwamba uko sawa. Kwa hivyo jambo la kwanza ambaye adui anapiga sana kwa maisha ya watu ni ile passion ya kupenda Mungu, ile fear ya Mungu ndani ya maisha yako. Praise God. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Number 2, yale ambaye shetani pia hupiga kwa maisha ya watu. Jambo la pili, hupiga uhusiano kati ya wana na wazazi. Anapiga sana uhusiano kati ya wana na wazazi. Unakuta ni ya kwamba there's no at all relationship between parents and children or children and parents. Hakuna uhusiano kamwe kabisa. Angalia mtu mwambie kuna mahali umetokezea. Wewe ongelesha mtu mwambie kuna mahali umetokezea. Kuna mahali ulizaliwa. Kuna wale ambao walikutana mahali wakakuzaa, na hata wewe kuna watu utawazaa. So ni nini ambaye inastahili kufanya? You need to pray for your children and also you need to pray for your parents. Francis, mtafutie hii andiko inasema kwa kitabu cha Isaiah, I think 60 there. Inasema nami nitakurudishia wana wako waliochukuliwa mateka na watarejea wakiwa wamebebana. It's also the agenda of the devil kuleta separation, sio kati ya mume na mke, kuleta separation between the children and parents. Also, this is one of the agenda of the devil. Praise God. Na anajua akileta hiyo separation na mzozo na mzazi atamke neno, tayari your dreams and your ideas inakufa completely. Kitabu cha Proverbs chapter number 30 and verses number 1 to verse 19. Naomba Francis, naona mtu wa Mungu tusomee. Hii yote ni njama ya shetani. Anapinga uhusiano ya wazazi na wana, na wana na wazazi. Unapata kabisa you don't have any relationship between you and your parents or you and parents, na wazazi na watoto. There's no relationship. Hatuongei peke yake mume au mke. That's a talk of the day every day. Inasema nini? Hadi?
Basi
Verse 1.
Mpaka 30.
Yes.
Na inasema maneno ya Aguri bin Yake, mausia mtu huyu aliyomwambia Ithieli, naam, Ithieli na Ukali, hakika nimekuwa kama mnyama wala si mtu.
Ruka verse. Verse 17, sorry. Verse 16.
Kuzimu na tumbo lisilozaa, nchi isiyoshiba maji na moto usiosema basi.
Kuzimu na tumbo.
Jicho la mtu
Jicho la mtu anayemdhihaki babaye
amdhihakie babaye na kudharau kumtii mamaye,
na kudharau kutii mamaye,
kunguru wa bondeni
kunguru wa msituni watang'oa
wataling'oa na vifaranga vya tai watalila.
na vifaranga vya tai wataila jicho. Inaongea juu ya jicho. Rudia tena verse 17 please.
Jicho la mtu amdhihakie babaye.
Jicho, sema jicho. Jicho inasimamia nini? Jicho inasimamia maono. Your vision. Your vision ndio ina macho ina represent your vision, maono uliyeta naye. Na maandiko yanasema jicho la mtu anayemdhihaki babaye na kudharau mama yake. Maandiko yanasema kunguru wa mwituni watang'oa hiyo jicho na vifaranga vyake wataila. Sio tu kung'olewa na kuwekwa kando, itawekwa kando alafu tena vifaranga watakula. Amen. Hebu niseme hivi, nibainishe maneno haya. Unajua huwezi nena mzee au huwezi onyesha mzee madharau hapo, si atakuweka fimbo rungu, atakuweka rungu. Sasa akiwa ameondoka, ndio unasema hata huyu mbuyu naye nisumbua. Hii ni kisirani gani? And you are not ashamed to call your parents kisirani. Sasa ameenda anasema hii mzee hii nisumbua hii. Hata yule anastahili ABCD. Lakini mama kwa sababu yeye ni soft, hawezi kukupiga, hawezi kukuweka fimbo au kukukata na panga. Ina maneno yake inafanya nini? Soma. Maana amebainisha kati ya baba na mama. Jicho la mtu amdhihakiaye babaye na kudharau kumtii mamaye. Kudharau nini? Madharau, neno madharau ni kitu ambayo inafanyika present. Huyu mtu amenionyesha madharau. Yaani kuna kitu ambaye amefanya ukiona. Ukifanya nini? Hata unaweza kumwambia kwa nini unanidharau hivi? Na anaweza kuambia I don't care. Lakini kwa sababu baba yeye ni mkali, anaweza kujitetea popote, hata kama ni kiwete. So yeye anadhihakiwa. Akiwa mbali anakuwa yani anakuwa anadhihakiwa. Anaondolewa heshima yake. Kama ule jamaa wa Biblia, maandiko yanasema alikuta baba yake akiwa uchi. Biblia inasema hata baba yake hakumuona. Sijui alikuwaje. Si mnaelewa hiyo jamaa? Maandiko yanasema baba alipoamka baadaye akauliza ni nani ameona uchi wangu. Maandiko yanasema alilaaniwa. So Biblia inasema jicho la mtu anayemdhihaki babaye na kudharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataila, watang'oa na vifaranga vya tai wataila. These things are very serious. Na hii ndio vitu ambayo hii ni strategy moja ambayo shetani anatumia kuleta distraction kwa maisha ya watu na future ya watu. Kama hamna habari, uzao wa mtu ndio nguvu zake. Sema uzao wa mtu ndio nguvu zake. Wewe sema, sema uzao wa mtu ndio nguvu zake. Kama vile navyo nawaambia kila wakati, my father died many many years ago when I was 7 years old. Lakini leo hii ile boma ya ule mzee liko thabiti, liko imara, uzao wake unaendelea kutamba. Sio uzao wake na sio wajukuu. Sasa uzao wa ule mzee, sa wengine wamefika mataifa mengine sasa as we talk. Wameenda. Ni nani sahi ako na Ako hai. Hiyo boma ni ya yake. Lakini ile boma ina exist kwa sababu ya uzao wake. So the devil knows the moment I attack the children and versus their parents, nitaleta separation, nimalize future of this family because the uzao haina mwelekeo. Inua mikono yako sema kwa jina la Yesu. Sio sema kwa jina la Yesu. Wewe roho ya adui unayopiga kati ya uzazi na wazazi, sema leo hii nakemea kwa jina la Yesu. Inua mikono yako sema Bwana Yesu, ninaomba unibariki ili niwe baraka kwa uzao wangu, kwa wazazi wangu. Pokeeni hiyo roho kwa jina la Yesu. Inua mikono yako shangilie Bwana kama unaamini kwa urejesho na uponyaji. This nation lazima ipone. Posi kidogo ndani. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Inua sema kwa jina la Yesu. Wewe roho ya shetani unaopiga uhusiano ya wana na wazazi na wazazi kwa wana, kila mmoja sema leo tunakataa hasa Jesus Healing Sanctuary, maana kwa hii kanisa kuna wazazi, kuna wana. Nataka niwaambie tunawakilisha mamilioni ya watu katika taifa hili. Nasema tunawakilisha mamilioni ya watu katika taifa hili, ya kwamba urejesho unarejea. Nasema urejesho unarejea kwa jamii, kwa wazazi, kwa ndugu na dada. Pokeeni neema kwa jina la Yesu. Soma ndani.
Na wana wa watu wale
Na wana wa watu wale waliokutesa.
waliokutesa watakuja kwako na kuinamia,
Hiyo ni ingine, endelea tu.
nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli.
Kuna andiko lingine inasema watoto wako watarejea kutoka mbali. Isaiah 50 something, 60 something is just there too. Eh? Praise God. Hiyo ni ingine. Kila mmoja sema Bwana Yesu, nisaidie kuwa mtu aliyebarikiwa pamoja na uzao wangu. So wanapoendelea kutafuta ndio nisisimame. Shetani hupiga sana uhusiano kati ya wana na wazazi. It's one of the strategy of the devil. Hiyo tutaitafuta tu. Okay. Number 3. For the interest of time. Wazazi ni kina nani? Number 1, mzazi wa kwanza ni Mungu. Sema ni Mungu. Again, sema ni Mungu. Mzazi wa kwanza ya kila human being under the face of the earth is God. Nasema ni Mungu. Ndio wangapi wanakubaliana na bishop ya kwamba Mungu ni mzazi? Yeye ni baba, ndio sababu anaitwa baba. Anaitwa nani? Baba. Yoyote anayeendea Mungu huwa anamapproach kwa kusema baba, sema baba. Hata wanafunzi walipomuuliza Yesu, Bwana tufundishe maombi maana tujui sana tuombe. Kuomba, aliwaambia semeni Baba yetu aliye mbinguni. Baba yetu. What's the meaning of a father? Ni provider, ni protector. Amen. Nasema amen. Kwa Mungu ni baba na tunapaswa kumheshimu kabisa. Kwa kitabu cha Malaki nasema kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Mtu wa pili ni wazazi. I mean baba na mama waliyekuzaa, waliyekuzaa. Na wakati mwingi, my dear daughter Ruth, watu wanajipata kwa laana ambayo isiyowahusu kwa kwenda kuingilia vita ya wazazi ya baba na mama, na hujui ni nini wanaulizia. You jump from nowhere, unasema don't touch my father, eh? Don't touch my mother, I'm here. Na wewe ni mix of the ya damu ya watu wawili, baba na mama.
Ningewauliza kwanza mlipatana wapi ndio mkanisa? Maana uko na damu ya huyo, uko na damu hata kama hata unajua saa nyingine Bwana asifiwe sana. Kuna mzee yule ambaye anasemanga yeye ni mtu wa ukweli. Na naona ni mtu wa ukweli. Anasemanga mimi ni mwana wa Mauma. Hata kama baba yake alikuwa Mwamosi, anajiassociate naye mpaka sasa. Na ako proud of. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi nawaambianga baba yangu alikuwa mwizi. Sinawaambianga? Si huwa nawaambia?
Yes.
Lakini mwizi akazaa askofu. Kama angekuwa na huyo mzee mwizi, nani angenizaa mimi?
Hakuna.
Sasa wewe you are blessed, ambaye maybe baba yako yeye alikuwa angel. Kwa hivyo thank God for your father ambaye ni angel. Sisi ambaye tulizaliwa na mwizi na maumau bado ni wazazi. Sema bado ni wazazi. Na huwezi ondoa hiyo title ya heshima ya mzazi hata kama ni kipofu au ni kiwete. He is your father. She is your mother. Amen.
Amen.
So kazi ya shetani, unaona hii conflict ambayo watoto wanajipata kwa vita ya wazazi na hata hujui hiyo vita ni ya nini, sio wewe. It's the agenda of the devil ndiye aweze kuleta laana ambayo inatamkwa na wazazi ya kuwekelea and destroy your future. Hawezi kumaliza future yako. Hawezi kukumaliza future yako. Unajua nimeuliza mama nilipokuwa tunaomba, Bwana akaniambia fundisha watu wangu neno hili. Mama alikuwa hubiri, nikauliza mama, please nipe nafasi nifundishe, kuna kitu ambayo Bwana ameweka kwa roho yangu. Maana lazima uelewe. Kuna kiwango huwezi kupeleka your arrogance. Lazima kuna viwango ambayo lazima uwe na what we call self control. You must mature. Kulingana na neno la Biblia inasema uheshimu baba na mama. Very simple scripture, unaelewa. Ili uweze kuishi siku nyingi. Na sio tu siku mingi, unajua watu waelewi hiyo andiko sana. Biblia inasema uheshimu baba na mama uishi nini? Alafu hapo chini mwisho hii ya andiko inasema ili uwe na uheri, uwe na nini? Na uheri duniani. Uheri sana ni ufanisi tunatafuta. Unaamka sasa tunaenda Marsabit, Mandera, all over. Unatafuta riziki. Hiyo riziki na prosperity yako iko mahali ambayo imekuwa connected na mahali umetoka. Sio tu kuishi peke yake. Unaweza ishi kuwa hai lakini uishi maisha ambayo is meaningless. Haina maana. Yaani wewe tu ni kama ndege. Unafanya kazi kama tractor lakini you gain. Mbona wewe unaambia wapendwa, hata kama wazazi wako wanakula tumbako mpaka mate ya tumbako inamwagika. Wewe don't sio na issue. Nilikuwa juzi na wash. Kuna kijana kametrend sana kadogo. Mami kanaitwa nani? Nikuja unajua yeye. Kakingine kadogo anakaanga rasta. Kamjuaji? Hakuna mtu anajua? Titi. Sasa asubuhi siku moja nikaamka kaka kuangalia. Sasa ikawa ni kama wazazi baba yake alikufa. Sasa aliachwa mashambani na shosho yake. Nyumba wanaishi walikuwa wanaona, unajua ni movie. Alafu mama amezaa vijana watoto wangapi? Walikuwa vijana watatu, wawili na msichana mmoja. Kijana yule sababu huyu Titi akakufa. Sasa huyu shosho akabaki. Na huyu kijana mwingine sasa ambaye alienda akafanikiwa akakuwa contractor kwa Air Force a lot of money. Na huyu msichana. Sasa mama anawaambia, son, please, kwa nini unaacha mtoto ya ndugu yako anateseka hapa? It's a long story. Nilikaa kuangalia, nikaangalia. Ikafika wakati mama akaamua kwenda na huyu mtoto wake Titi kwenda Nairobi kutafuta hii Nairobi tukutafuta. Sasa mtoto wake aenda waketi na yeye. Yule mtoto shosho alipokuja, maana kulikuwa na masofa seti ya kisasa, anamwambia, hii nyumba aina gani inakuja naye kwa nyumba yangu? Toka ukae pale chini. Shosho tu anakaa kuangalia. Ilifika mahali akamwambia, sasa wewe ujue nitaondoka kwenda mashambani na mtoto ya ndugu yako. Wewe nitakuacha hapa nione mahali utafika.
Sikuwa namaanisha hivyo, sikuwa namaanisha hivyo, lakini all along amekuwa arrogant. He doesn't want to listen. Msikule siagi hapa. Alafu ile siku moja utaenda Gishagi. Mama anakuambia amka akiniakishie moto. Unasema unajua mama, mimi sijazoea mambo hii. Nini kule mali tunakuanga tunaakisha gas. Sasa umeacha gas umekuja hapa. Akisha moto moshi kukule. Angalia mtu mwambie akisha moto moshi kukule. Unajua mzazi wako anajua wewe ni wa dhamana wakati utajua kubalance issue. That's why the Bible says nitakubariki mjini na nikubariki mashambani. Mnajibu. Nitakubariki ukiwa mashambani, basi enjoy, ogelea kulingana na mazingara na baraka ya shambani, ya mjini. Ukienda shambani, don't be a boss. Go there. Fanya yale mambo ambayo unastahili kufanya kwa boma yako. Angalia zizi la kondoo yako. Angalia zizi la mbuzi yako. Angalia kuku kama iko. Go, chukua fimbo. Hata wewe mwenyewe be part and parcel of your parents or your home. Lakini wengine watu wao ni boss. Wewe hii vitu usipojua how to balance. My dear son Macharia, siku ile utaona Mungu atakusaidia uelewe kwamba kila kitu inayokuja close to you, there's a lesson behind. Hapo tutakuwa more educated people. Kuna watu ambaye akikufa amezoea, ameishi mashamba mjini, akipelekwa mashambani, hata watu wa mashambani wewe ni mgeni kwao, you are a foreigner to them. Alafu na watu wengine ndio wanasoma ideology yako. This man was very powerful. This man alikuwa anasaidia watu. Oh, we are crying. Yaani wageni ndio wanalia maana umeenda, watu wa mashambani mahali ulitoka, hata wewe ndio unaitanishwa mama yako. Ninawaangalia. Ninawaangalia. Yaani wewe unajulikana kwa jina. Watu wale ambao wamekushirikisha kutoka mjini ambao wanakujua ndio wanalia. They cry for you because wewe ulikuwa ABCD kwao, lakini kule wewe ni julikani. Watu wanauliza, yaani huyu na kwa nini mnarudisha hapa atuharibie mashamba? Aisraeli awe atan kuwa mbolea. Yaani wewe wala kuchukua mbolea instead ya kufeel your presence. Because ulijidisconnect, wanajua all along your parents there, they have never feel your presence. Lazima mtu abadilishe mawazo. Nasema lazima mtu abadilishe mawazo. Inua mikono yako, sema Baba, kwa jina la Yesu, nipe neema ya kuishi na unipe neema ya uheri duniani. Inua mikono yako, sema haleluya. Sema kwa jina la Yesu, nakataa roho ya shetani inaweza piga passion kati yangu na wazazi wangu. Mzazi wa mwisho anaitwa spiritual parents. Sema spiritual parents. Wewe sema wazazi wa kiroho. Mtu ambaye amekuwa ordained by God for your life. Mtu ambaye Mungu amemtia mafuta kwa sababu ya maisha yako. Yeye ndiye anayebeba hazina. Mahali ambapo ukifika kona, there's a man of God for you. Na kusema there's a man of God for you. Hallelujah. The man, that man, that person, a man or a woman of God, anastahili kuwa respected and honored. Mambo ya Nyakati wa Pili 36 verse 16 inasema walidhihaki wajumbe wa Bwana hata kukosekana uponyaji. Angalia kama ni hiyo au ni first. Mambo ya Nyakati wa kwanza au wa pili, the 6 and verses number 7. Ndio hiyo umepata? Mashairi soma tafadhali. Mambo ya Nyakati wa Pili 36:16. Soma nikimbia tafadhali.
Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
Lakini walidhihaki wajumbe, vile ulisikia walidhihaki baba pale juu kwa Proverbs 30:17,
na kuyadharau maneno yake,
Na kudharau maneno yake.
Na kucheka manabii hata ilivyozidi ghadhabu ya Bwana juu ya
Hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu, hata kusiwe na kuponya.
hata kusiwe na kuponya. Uponyaji inadisappear because wajumbe wa Mungu, your spiritual authority, your spiritual parents, Mungu anakuwa amedeposit hazina ya utajiri na ufanisi na uponyaji katika maisha yako kwa sababu yako. Nasema haleluya. Na shetani pia huwa anatenga washirika na wachungaji wao. Hiyo yote ni kazi ya shetani. Number 3, tuko namba ngapi? Tuko namba 3. Number 3, utenganisha mtu na watu wa kumsaidia au weka uadui. Wanakutenganisha na marafiki. Kuna kitabu cha Proverbs inasema usisahau rafiki yako mwenyewe na rafiki ya baba yako. Angalia kwa kitabu cha Proverbs kama unaweza Google haraka kama utapata. Usije ukasahau rafiki yako mwenyewe wala rafiki ya baba yako. Usisahau. Maana kuna watu ambao wako na roho mbaya. You don't know how to maintain friends. Unajua, pamoja na sisi kuwa washirika wa Jesus Healing Sanctuary, Proverbs 27 verse 10.
Usimwache rafiki yako
Usimwache rafiki yako mwenyewe wala rafiki ya baba yako.
mwenyewe wala rafiki ya baba yako, wala usiende nyumbani mwa ndugu yako.
Wacha hapo. Ndio sehemu ya kwanza. Usimwache rafiki yako mwenyewe wala rafiki ya baba yako, wala rafiki ya baba yako. Bwana, kuna watu ambao yani hujui how to maintain friends. Unajua, in this church we are supposed also, kando na sisi kwa washirika wa Jesus Healing Sanctuary, also tunastahili kuwa friends. Chaleni na mama yetu na Mrs. Pastor here and all of us here, we are supposed to be friends. Francis, kando na kuwa mchungaji wako, unastahili kuwa tunaendelea mpaka tunajenga uhusiano, we become friends. And talk Evans. Yesu akaambia wanafunzi wake, sitawaita tena watumwa, bali nitawaita rafiki. Maana mtumwa hajui sana atakalo bwana wake, lakini rafiki anajua. By now we are supposed to be friends. Huyu msichana wangu huwa nikiwa area, nikiwa ninasikia njaa, nampiga naomba kwamba, bwana, piga chai, mimi nakuja kunywa chai. Simwambii kwa sababu tu mimi ni pastor. Kuna kiwango tumeingia na hii familia ya kwamba kando na kuwa mchungaji unaweza fungua moyo. Ni mraji. Nasema mnanielewa kweli? Kuna huyo uhusiano. Usimwache rafiki yako mwenyewe wala rafiki ya baba yako. Na sio wewe. The devil knows this. Watu ambao utawahitaji wakati wahitaji. Watu ambao unaweza mwambia hata usiku wa manane, I'm in trouble. Where are you? My brother, my sister. I need your presence. I need your attention. This niko kwa hali ambayo inahitaji mkono wako. Niko kwa hali ambayo inahitaji maombi yako. Niko kwa hali ambayo inahitaji your presence, even your words of encouragement. Emolaji. Lakini shetani anakutenganisha. Sasa akasema mtu, I don't care. Angalia mtu mwambie usiwahi toa hiyo maneno wewe. Ongelesha mtu mwambie uache hizo maneno. Ati I don't care. I don't care. Wakati watu wanaposikia mtu anasema I don't care, huyo ako kwa category of fools. You must care. There's a day you need that person. Kuna siku ambayo utahitaji huyo mwanadamu. One day you will need that person. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri wapendwa kuwa na roho kubwa. Ni vizuri kuwa na nini? Ni vizuri kuwa na roho kubwa. Kubwa. Mshirika mmoja siku moja akaniambia, Bishop, Askofu, unajua saa nyingine mimi nashangaa maana kuna watu wanatoka kwa hii kanisa wakiwa wamekuumiza, huyo alikuwa ni wa mara. Alafu ukikutana nao ni kama hawajakukosea. Nikamwambia mimi siko kwa nafasi ya kukosana na watu. I'm a servant of God. Na Mungu ameniandalia mioyo ya watu wengi sana dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hawa watu ambao unaona kama wametoka, maybe wameatakiwa, lakini one day they will come back. Sasa watu wameanza kumiminika hivi. Wanaulizana, we know the man of God. Mara wanasema kwamba we know the true man of God in this city. We have the man called Bishop Marimbe. That is a man. That is our father. That is our leader. Hata wengine wako kwa hiyo makanisa mahali walienda. But sasa hawa ndio wanatumika wakisema that is the man. Kwa sababu hawasi kuharibu uhusiano, hawa ndio waliona kile waliona. But I maintain the relationship. Wakati unapotenganishwa na watu wa kukusaidia, ujue umegongwa. Angalia mtu mwambie kama umegongwa, pigana, gonga hawa mapepo. Number 4, adui pinga maisha ya mtu ya maombi. Wakati unapoamua kuwa mtu wa maombi, the devil will not happy. Atakujaribu kukupiga simply because anataka kukudhoofisha, anataka kukufanya mtu wa kawaida, anataka kukufanya bure. Angalia mtu mwambie usiache maombi. Yesu alikuwa anaomba. Hebu tusome andiko hili ninapoelekea kumalizia. Naelekea kumaliza. Kitabu cha Marko chapter number 1 verse number 35 through verse number 37. Point number 4. Tuko number 4 au number ngapi? Number 5. Ndio tusome hii andiko. Adui hupinga utoaji au matoleo kanisani. Tusome hii andiko Mike. Umepata? Adui hupinga maisha ya maombi au mtu wa maombi au anapiga maombi, anapiga maombi. Hataki kabisa kuwa watu waombi. Soma nani?
Hata alfajiri na mapema sana
Huyo sasa ni Yesu. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka.
akaondoka,
Huyo ni nani anaondoka? Ni Yesu.
akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu,
Akatoka kaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
akaomba huko. Simon na wenziwe wakamfuata,
Simon na wenziwe wakamfuata.
na walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta.
Watu wote wanakutafuta.
Akawaambia, twendeni mahali pengine.
Akawaambia, twendeni mahali pengine. Praise God. Bwana Yesu hapo anataka awe interrupted, apate ile interrupt, yaani chochote ambaye inaweza kumuondoa in the presence of prayers. It was lifestyle ya Yesu kuondoka asubuhi na mapema kwenda maombi kanisani kwa maombi. Amen. Usikubali hali yako ya kiroho na hali yako ya maombi kugongwa. Ukigongwa maisha yako ya maombi, wapendwa, utakuwa umeisha. I'm telling you for sure. Kama sasa kuna kitu najipanga, nataka nirudi kwa position yangu. I was telling the devil you are a liar. Ulijaribu kuattack, kuniattack hii mguu kiasi ya kwamba ninahisi ya kwamba baridi itanisumbua. I am telling the devil you are a liar. I am going to restore my position. Praise God. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. I must, lazima niinuke tena na niingie kwa nafasi yangu ya maombezi, because uwezo wangu na nguvu zangu siku zote imekuwa katika hali ya maombi. Ando, saa ile kitu uko naye, everything you have, wewe Bwana nakujua. Tukianza na mama na watoto mpaka na chochote uko naye, unaweza kuniambia umetoa hapa? Hii kijana alikuwa anafunga 6 ungempata hapa kanisani. Leo utaenda kujiangalia kama umegongwa au bado uko kwa laini. Unajua kuna watu ambao wakiwa kanisani hata kama wako watano unasikia ibada iko sawa. Iko? Unaona aje? Sasa hii kanisa inaweza kuwa full mpaka watu wajae mpaka kule kwa mlango. Lakini kuna mtu nikikosa kwa kanisa ninakosa amani. Because kuna wale ambao wanakuanga pillars. Wanakuanga nini? Mtu ambaye anaelewa leo, this man of God is not happy. What's the problem with this man? This man of God leo ni kama hajakunywa chai. Why this man of God today is not organized? What's the reason behind? Lakini kuna watu akiona sasa ile mtu wa Mungu ako down, yeye anaona ai, sasa huyu ana anointing, anafikiria otherwise.
Lakini kuna mtu anataka kujua nini leo shida yake. Aenda atafute hiyo, aweze kufight ndio mtu wa Mungu arudi kwa nafasi yake. Amen. Hiyo tu muda kidogo Francis ambaye amechelewa kuja, ndio that's why nimeuliza mtoto asikii vizuri. Hiyo ndio sababu, maana sio karakta yako. Wamekimbishana hapa kupanga hizi vitu hata mpaka ukawakuta. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema walipomkujia Yesu, maana Yesu alikuwa anaamka asubuhi na mapema. Na wanafunzi wakaenda kumwambia watu wote, sema watu wote wanakutafuta. Na kwa nini hao watu wote unafikiria wanakutafuta kwa nini? Hawatafuti waje aombe. Wanatafuta waombee. Na it was a time Jesus yeye mwenyewe anataka devotion yake mwenyewe ya maombi, right? Yeye alikuwa anataka devotion yake mwenyewe ya maombi. Lakini kilende kingine sio taka maombi. Wanakuja waombewe. Wanakuja kufanya nini? Sasa watu wote wanaelekea kule kwa Ezekiel. Kidogo. Yesu, nitakuwa muombezi. Everybody was supposed to be a prayerful person. Mahali itakulemea, bring that issue to your high priest. Mahali ambayo utakuwa umekwama, leta kwa kuhani wako na waamini wa spiritual father. Nitaambia tu wewe Saitani, kwenda, itaenda kama kupiga chafya, because uko na connection, uko na intimacy relationship with your spiritual authority. Ino watu wengi hawaelewi. Amen. Sema Bwana Yesu, nimebarikiwa. Jambo la mwisho, sema la mwisho. Adui hupiga sana matoleo kanisani. Anapinga. Kwa nini anapinga? Anapinga kwa sababu it's the only way. Maandiko yanasema Mungu ndiye anayempea mpanzi wa mbegu mbegu ya kupanda na mkate ya kula. Mkate afanye nini? Not every seed ambayo inakuja kwa njia yako, kwa mikono yako ni ya kukula. Lakini kuna mbegu ya kupanda na kuna mbegu ya kula au mkate ya kula. Lakini shetani huchukia sana giving in the house of God, and this is my prayer. Roho ya uchoyo ya kumtumikia Mungu na mali yako ukataa milele. Mimi nimeona kuna mtu mmoja pale kanisani kwetu. Maana tutashinda hii maroho. Gusa mtu mwambie na ushinde hii roho ya kuataka. Wangeshi unaweza atakiwa mpaka wewe uone sababu alikuja na wewe ndio chairlady. Unajua nikiwa these powerful leaders hawa wako hapa na waweke nia mashani wasi kwamba tutakuwa tunaweka nia by saa 2 tuko kanisani, kila kitu ambaye tuna make sure kwamba iko properly coordinated. Hata utadai washirika wengi kanisani because already you have pillars. You have members wanakuja kuingia katika flow ya leadership. Lakini the moment leaders ni yangu nimeishiwa na nguvu au nimeua 1 2 uone hata vile nimejibamba mpaka nikanunua microphone tena ni nyekundu tena ni nini? Ndio kila mtu. Mimi ni zaidi ya mshindi. Nyosha mkono, mimi ni zaidi ya mshindi. Nyosha mkono kusema kwa jina la Yesu, kila aina yote ya attack ya roho ya adui, sema leo hii ninaishinda kwa jina. Hebu kemea hiyo roho kwa jina la Bwana. Kama kuna mahali umeatakiwa in the spiritual realm, kila mmoja pambana naye kwa jina la Yesu. Tangaza ushindi wa Bwana kwa maisha yako. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Na watu wote waseme amen.